Kikubwa leo nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani. Utaratibu huu yeye amesema mimi singoji fedha ya serikali. Mimi singoji kwa kuwapenda wananchi wangu wa Kisutu, na mimi najitoa. Na sisi ndio viongozi ambao tunahitaji wa namna hii, kwamba utaratibu upo wa kuzijenga ofisi hizi, kuziboresha, lakini kasema mimi nitaanza pale kwenye mapungufu, basi nyie serikali na chama muone jinsi gani mnaweza kutusaidia. Nikuahidi Mheshimiwa Diwani, na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutakuunga mkono kwa katika hichi ulichokifanya. Umezungumza hapa kwamba wananchi wa kata ya Kisutu walikuwa hawana pa kwenda kuwa na changamoto zao. Umesema Alhamis na Jumanne. Wananchi wa kata hii, mimi naomba niwaambie, lolote linawakera, changamoto yoyote siku hizo. Sasa ndugu yangu nikuombe, usije ukaona mweka msaidizi awaone wananchi. Siku hizo umezisema na wananchi wakukute, unoti changamoto zao, uzitatue unazoziweza na usizoziweza zilete katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lazima tuwe na utaratibu wa kuwasikiliza wananchi. Mimi binafsi kata yangu ya Mchikichini na kuwepo Jumatano, lakini Jumanne na Alhamisi nipo katika halmashauri ya jiji. Kwa hiyo kwa zile changamoto ambazo mnaziona zimetoka hapa, diwani atazibeba, zingine kama zinamshinda mnaweza pia mkaja katika halmashauri ya jiji, na sisi letu hili moja kuhakikisha tunawasaidia na tunatatua changamoto zetu. Serikali ya Dr. Samia imetoa sisi maelekezo kwamba sisi tuwe na nyinyi bega kwa bega katika changamoto, katika furaha, katika shida, katika kila jambo. Na sisi hatusemi kama anavyosema mwenyekiti, hatusemi wala hatufanyi kwa matakwa yetu binafsi, kwa vipaumbele vyetu binafsi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio inatuelekeza sisi jinsi gani ya kutatua changamoto. Kwa zile zinazohusu binafsi tutazifanya, maana yake tunasema kanuni, sheria, taratibu, ilani inatuelekeza, lakini kuna utu ndani yake. Na sisi viongozi ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi tunaenda na ile slogan yetu, kazi na utu. Kwa hiyo lazima mjue tunachokifanya, tunasimamia ilani lakini na utu ambao unatuelekeza.
Mheshimiwa Diwani Tausifu wa Kisutu ambao leo kwenye hafla hii tupo hapa, amefanya jambo zuri sana, jambo la kukarabati ofisi ili kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi wetu. Na mimi amezungumza utaratibu wa ofisi kujenga huko chini ya halmashauri, lakini kama ukichelewa utakuwa unachelewa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo Tausifu, nakushukuru sana wewe na kamati yako na diwani viti maalum kwa nia yenu thabiti ya kujenga ofisi kubwa. Wananchi fupi, Chama cha Mapinduzi kimechaguliwa na watu na ndio nyie, lakini kipo kwa ajili ya kudili na shida za watu na kero za watu. Kwa tunatoa ruksa kwa mtu yote mwenye tatizo, mwenye kero, changamoto, afike serikali ya mtaa, afike kwa diwani, afike kwa mstahiki meya. Kwa kuwa hawa sisi tumewaleta kwenu ili watekeleze matakwa ya ilani, yani kwamba kero za wananchi za barabara, maji, umeme, elimu na kadhalika na kadhalika, pamoja na utu ndani yake. Kwa hiyo sana nakaribisha, tuna viongozi wasikivu, viongozi watiifu, viongozi wanaojali wananchi. Kwa hiyo karibuni sana. Basi mwisho kabisa tunatakia kila la heri. Naamini Kisutu mpya inakuja chini ya Bojan na wenzake. Kisutu mpya oye!
Hii ni hatua ya kwanza kuleta Kisutu mpya, na ninaahidi nitatimiza ahadi zangu zote kuleta Kisutu mpya. Mheshimiwa Stahiki, hii ofisi ya diwani ilikuwa hajafunguliwa tangu miaka 15 na lakini baadaye nimekula kiapo. Hatua ya kwanza nilichofanya kusimamisha hiyo, kwa sababu nilishuhudia wananchi wa Kisutu walikuwa hawaelewi makero zao wapeleke wapi. Sasa ndugu zangu, hii ndo ofisi ipo wazi kwa ajili ya nyie. Mimi nipo tayari kujitumikia kwa ajili ya nyie. Karibuni sana. Na mimi mwenyewe kila Jumanne na Alhamisi nitakuwepo hapa kumsikiliza kero zenu. Karibuni sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.